Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya simulizi yetu hii nzuri ambapo tuko katika sehemu ya mwisho kabisa baada ya Niki kuweza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa kesi ya uvamizi, ujambazi, yani wa kutumia silaha, ili hali tukiwa tunajua kabisa kwamba hilo tukio sio la kweli. Niki alikaa mahabusu kwa siku moja tu. Baada ya uchunguzi iligundulika kuwa hakuhusika na chochote. Ni Mungu alikuwa upande wetu. Kwani siku ya tukio Niki alikuwa mahabusu. Alikamatwa baada ya kugonga gari ya RPC. Ingawa hakukuwa na mtu aliyeumia wala kufariki, lakini alikutwa amelewa, hivyo kuwekwa ndani kwa siku mbili. Mimi hakuniambia, lakini nilikuwa ndio pona yake. Ilikuwa ndio pona yake. Agnes alihojiwa tena na akawa anajichanganya kusema labda alituma watu. Mara yeye ndio mwenye kisasi na mume wangu, huku akisema alisikika sauti yake kama yake. Mara aliona mtu kama yeye, kama akamfananisha na mambo kama hayo. Polisi waliona anawasumbua tu, hivyo wakamwachia Niki. Hapo ndipo nilipokuwa na amani kidogo. Lakini bado hali ya mume wangu ilikuwa ni mbaya. Walimhamishia Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi kuona kama anaweza kuona, ambapo baada ya kufika walisema labda apelekwe India. Hapo ndipo rangi halisi ya Agnes ilipoanza kuonekana. Mume wangu alikuwa na akiba, lakini zilipotafutwa pesa benki kulikuwa hakuna hata shilingi. Agnes alifanya ujanja kutoa pesa zote na kutumia kumtoa Ruga. Walianza kuhaha sasa kutafuta pesa. Wakati ndugu zake wakiwa bize daa kwenye matibabu, Agnes alikuwa bize akitafuta wateja wa nyumba. Alimshawishi mume wangu pamoja na ndugu zake waiuze ile nyumba kwa ajili ya matibabu. Alijifanya mke mwema, ana uchungu na afya ya mume, akimwambia kuwa kama ni pesa nyumba watatafuta nyingine, lakini hata kuwa na maisha kama atapoteza macho. Nyumba kweli iliuzwa, Agnes akiisimamia mwenyewe, lakini usiku ule ule baada ya kuuza nyumba alitoweka na pesa zote. Yeye na Ruga waliondoka na kutokomea kusikojulikana wakiwa na mtoto wao. Hapo ndipo walipoona rangi halisi kabisa ya Agnes. Ndugu walibaki kulia tu, hawana cha kufanya. Mpaka wakati huo nilikuwa sijaenda kumsalimia. Bado kulikuwa na maneno yanazunguka kwa mimi ndio nilipanga njama za kumdhuru, hivyo wazazi wangu walinikataza kabisa kwenda. Baada ya Agnes kutoroka na pesa ndipo walipojua ukweli. Huko hospitali kila siku mume wangu alikuwa akiomba tu kuonana na mimi ili aniombe msamaha kabla ya kufa. Mara mbili mdogo wangu yule yule alinitukanaga, yule mdogo wake alinitukanaga siku ile alipokuja na mama yake, alinipigia simu na kuniambia. Nilijizuia kuumia lakini nilishindikana. Walikuwa wakinitumia picha zake, uso ulikuwa umeungua sana, sura haionekani, macho yamefungwa bandeji, bila kujali kama alikuwa mume wangu. Kwa binadamu tu mtu yeyote angemwonea huruma. Siku moja nikiwa nyumbani, mama mkwe wangu, wifi yangu, shemeji yangu walikuja nyumbani. Walikuwa wakilia na kupiga magoti kuomba msamaha. Zilikuwa zikihitajika zaidi ya milioni 10 ili kumpeleka India kwa matibabu, na hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza tu. Nikahisi ambacho hawakuwa nacho hata mimi kwa wakati huo sikuwa nazo. Kusema ukweli, walikuwa wanatia huruma. Niliwasamehe, lakini baba alikuja akawakuta na kuwafukuza. Kwa hali aliyokuwa nayo sikuwa na amani na nilianza kujisikia vibaya kuto kumsaidia. Nilimuomba baba atoe hizo pesa kumsaidia mume wangu, lakini alikataa. Baba alikuwa nazo na angeweza kuwasaidia, lakini kwa walionifanyia alikataa. Sikukata tamaa, niliongea na mama ambaye alikuwa na hela ya kuamini ya kunisaidia, ila asingetoa bila idhini ya baba. Nilibaki tu sina namna. Siku mbili nilishindwa hata kula. Sio kwamba nilikuwa sitaki, lakini nilikuwa na mawazo. Nilikuwa na hasira sana na mume wangu, lakini sikuwa nikimwombea mabaya. Nilimpenda na nilijua na yeye alinipenda. Ningefurahi kama angeachwa na kuumizwa katika mapenzi, lakini sio kufa, kumradhi, ama kupofuka. Baba aliniangalia nilivyokuwa nikiumia na bila kusema chochote aliandaa safari na kutoa pesa zote za matibabu kwa ajili ya mume wangu. Natamani hata nikupige makofi wewe. Unamwoneaje huruma mtu aliyekufanyia yote haya? Lakini haitasaidia. Usidhani nimetoa kwa ajili ya wewe mume wako au wewe na mpuzi wako. Nimetoa kwa ajili ya mjukuu wangu. Kwani najua kwa unavyoendelea unaweza kupoteza hicho kiumbe na sijui kama nitaweza kujisamehe kwa hilo. Mali hizi hazitakuwa na thamani kama nitaambiwa mimba imetoka na mjukuu wangu nilimsubiria kwa miaka mingi sitamuona. Kwa ajili ya upuuzi wako wewe na wewe mpumbavu mwenzio. Baba aliongea kwa hasira sana.
Machozi yalinitoka. Nilinyanyuka na kumkumbatia ingawa hakutaka. Nililia kifuani mwake kwa zaidi ya dakika 3. Akalazimika na yeye kunikumbatia. Nilienda hospitali kumuona mume wangu, alikuwa hawezi kuniona, lakini alifurahi sana kusikia sauti yangu. Aliniomba sana msamaha na mimi nilimwambia nimeshamsamehe muda mrefu, hatukuwa na muda sana, maandalizi ilishafanyika, hivyo alipelekwa India. Alikaa India kwa wiki 3. Walifanikiwa kuokoa maisha yake, lakini alipoteza kabisa uwezo wa kuona. Sasa hivi yupo tu nyumbani. Yupo huko kwao, anaishi na mama yake kwani hawezi kufanya tena kazi aliyoajiriwa nayo. Mara kwa mara ninapopata vihela huwa nawatumia kwani namuonea huruma sana kutokana na aina ya maisha anayoishi. Ni mwaka wa pili sasa tangu yote hayo yatokee. Mungu amenijalia kupata mtoto wa kike. Niki bado ni rafiki yangu, sio wapenzi tena. Ingawa ningependa sana kupata mtoto wa pili na yeye. Kusema kweli siwazi sana kuhusu ndoa, angalau sasa nina furaha na maisha yanaenda. Agnes na Ruga hawajulikani wametokomea wapi na hakuna mtu anayefuatilia. Wifi yangu yule kashamaliza kidato cha 6 na sasa yuko chuo na mimi ndio namlipia ada ili angalau asome aweze kusaidia familia yake. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii ambapo imetufunza mengi, imetuelimisha, imetuburudisha, lakini kubwa nafikiri utakuwa umepata elimu kwa namna moja ama nyingine juu ya visasi na vitu Mungu ambavyo anakupangia. Kama Mungu atakuwa amekupangia mahala fulani, basi usifosi kwenda sehemu nyingine kwa sababu tu ya akili na tamaa zako. Wakati mwingine Mungu anaweza akatuepusha na vitu viovu, lakini sisi wenyewe ndio tunang'ang'ania. Tukiangalia mfano mzuri wa huyu ndugu yetu hapa aliyopofushwa macho, hakutaka hata kumsikiliza huyu mtu aliyekwenda kumsanua kwamba huyo mwanamke uliye naye sio mwanamke mzuri. Yeye alihisi labda mwanamke wake huyu anayekwenda kumpa hizo taarifa anamuonea tu wivu. Mwisho wa siku kilichomkuta ndo hiko kimemkuta na ameishia sehemu mbaya. Sasa ili kuweza kupata simulizi nyingine nzuri kabisa kama hizi, na kuomba usubscribe channel hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kuwatumia ama kushare link hii kwa wenzio, nao pia waweze kuisikiliza ili wapate kujifunza ama tupate kujifunza kwa pamoja, kwa sababu kuna leo na kesho bana. Unaweza ukapita kesho katika mitihani kama hiyo, angalau ukawa umeshasikia hapa, umeshajua ni namna gani unaweza ukasolve ama namna gani unaweza ukatoka. Lakini kikubwa kuliko yote ni kumuomba Mungu. Yaani Mungu ndio awe mwongozaji wako, your guide. Kwa sababu kama utafanya kitu chochote na ukaona huelewi hapo mbele ufanye nini, ingia kwanza magotini, omba kwanza Mungu. Ukishaomba Mungu atakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utakuwa umewini. Basi usiache kuendelea kutufuatilia katika ukurasa wetu huu wa YouTube, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena katika simulizi inayofuata. Bye bye.